Kazi ya kumtumikia Mungu ni kazi ya heshima sana, na jamii yetu ina imani na matarajio makubwa sana kutoka kwenu viongozi wa dini. Na kwa hiyo nitumie fursa hii kuwapongeza kwa wajibu huo mkubwa mlio nao, na ninawaomba muendelee kuifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, kwa uthabiti, kwa uhodari na moyo wa upendo. Katika ulimwengu tunaoishi leo, limezuka wimbi la baadhi ya viongozi wa dini kuenenda isivyo wito wao. Baadhi wamekuwa na tamaa ya kujilimbikizia mali isivyo halali au uchu wa madaraka, na hivyo kusababisha mafarakano ndani ya nyumba za ibada. Basi mkumbuke Mtume Petro. Naamini waumini wa AICT ni wazuri sana kwa kusoma maandiko matakatifu. Petro wa kwanza sura ile ya 5 aya ya 2 mpaka ya 3 inawaasa viongozi wa kanisa kulichunga kundi la Mungu na kulisimamia kwa hiari kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo, wala si kwa kujifanya mabwana juu ya watu, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi. Hivyo naomba kuwatia moyo mfanye kazi hii kwa bidii, kwa unyenyekevu na uaminifu, mkijua ya kuwa siku moja mtapata thawabu kwa Mungu aliyewaweka kumtumikia.